Nina imani katika maisha yako kuna mambo mengi sana ambayo umewahi kuyashuhudia, lakini sio haya ambayo nitakusimulia siku ya leo. Duniani bana, kuna vitu ambavyo vipo, viliwahi kuwepo, vinaendelea kuwepo mpaka leo hii, vimebaki ni vitu vyenye mshangao mkubwa sana. Vitu hivi ni vitu vya kushangaza, ni vitu ambavyo kila binadamu anajiuliza imekuwaje, kwa nini tamaduni hizi zipo? Leo wacha tufungue kurasa. Mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo wacha tukazitizame tamaduni 5 za ajabu zinazotikisa barani Afrika. Kama we ni mgeni, karibu sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Katika bara la Afrika kuna tamaduni nyingi sana. Zipo tamaduni ambazo zinafurahisha, zipo tamaduni ambazo zinaogopesha, lakini pia zipo tamaduni za kushangaza na za kuvutia sana. Leo ninafungua kurasa na kupeleka huko barani Afrika tuweze kuzifahamu hizi tamaduni ambazo wewe zitakuacha mdomo wazi. Utamaduni wa kwanza ni utamaduni wa kuibiana mke katika ngoma za usiku. Si mbali sana. Utamaduni huu unafanywa na kabila dogo la Wodaabe, kabila linalopatikana kati ya kaskazini mwa Nigeria, kusini mwa nchi ya Cameroon, magharibi mwa Afrika ya Kati na kusini mwa Chadi. Inaelezwa kuwa wakati wa sherehe za kimila, jamii hiyo inajumuika katika ngoma za usiku kwa pamoja, wanafurahi, wanacheza, inakuwa ni shangwe na ndelemo. Sasa kumekuwapo na vitendo vya kuibiana mke. Mara nyingi wanaibiana mke katika ngoma hizo za sherehe, ambapo wanakuwa wanafurahi, wana shangwe na ndelemo za kila aina. Inakuwa ni nyakati za usiku. Mwanaume anaruhusiwa kumuiba mwanamke yoyote yule na kwenda kula naye starehe kuanzia usiku hadi asubuhi, bila kujali kama huyo mwanamke ameolewa ama la. Labda mwanamke mwenyewe ndo akatae, lakini bila ya hivyo mwanaume anaweza kuondoka na mwanamke yoyote yule. Tamaduni ya pili ni kushiriki tendo la ndoa na shangazi wa mke wako mtarajiwa. Hii ni tamaduni ambayo hata wewe na imani umeshtushwa. Utamaduni huu unapatikana huko katika nchi ya Uganda, kwenye kabila linalofahamika kama Banyankole. Shangazi wa bibi harusi mtarajiwa anashiriki tendo la ndoa na bwana harusi ili kupima kama mwanaume huyo ana uwezo kabla ya harusi haijafungwa. Aise, hili ni jambo la ajabu sana. Hii ni tamaduni ya ajabu sana ambayo inapatikana huko Uganda. Inadaiwa kuwa makabila mengine nchini humo yanalazimika kwenda kusikiliza dirishani wakati bwana harusi akishiriki tendo la ndoa. Hii ni ajabu kweli, na imani hata wewe huko kwenu wangeipinga sana Wanyakyusa, hata Wachaga wasingeikubali. Utamaduni mwingine ni utamaduni wa kuruka kundi kubwa sana la ng'ombe. Utamaduni huu unafanyika huko katika nchi ya Ethiopia. Katika nchi hii, kijana kabla hajafuzu kuingia katika hatua hiyo, anapimwa kwa kupewa jaribio la kukimbia na kuwaruka kundi la ng'ombe, ambao ng'ombe hao wanapangwa katika mstari na huyu anayeruka anakuwa uchi. Tukio hili linajulikana kwa jina la hama. Inadaiwa kuwa tukio hilo likimalizika, marafiki wa kike wa kijana huyo humtibu majeraha yake kwa mafuta, kisha huenda kucheza ngoma na kufurahi naye kwa pamoja. Utamaduni mwingine ni utamaduni wa kuvumilia kipigo ili kupata mke na heshima. Unaambiwa katika jamii fulani huko nchini Benin, mwanaume ambaye anahitaji kuanzisha familia, mwanaume ambaye ana imani yeye amekuwa ana uwezo wa kuilinda familia yake, basi hawana budi wanaume kuvumilia kipigo kutoka kwa wazee wao katika jamii hiyo, na hii inatokea endapo upande wa mwanamke utachagua utaratibu huo unaojulikana kama sharo. Kama endapo mwanaume atashindwa kuvumilia kipigo hicho, basi utaratibu wa harusi utavunjwa na inakuwa aibu kubwa sana katika familia yake kwa ujumla. Sasa hiyo ni moja kati ya mila ambayo inafanyika sana huko Benini, katika moja kati ya kabila ambalo linapatikana katika taifa hilo. Lakini pia utamaduni mwingine ni utamaduni wa sherehe za mazishi huko nchini Malawi. Utamaduni huu wa ajabu sana unafanyika katika kabila la Chewa lililopo huko nchini Malawi. Kabila hili linafanya utaratibu wa siri unaojulikana kama nyau. Watu wanafunika nyuso zao kwa maski maalum katika mazishi. Pia huanza kuosha mwili wa marehemu kwa kumwagia maji, kisha hayo maji ambayo yanaoshewa maiti hutumika kwa kutengenezea chakula, chakula ambacho kinaliwa na watu wote ambao watahudhuria katika mazishi ya msiba huo. Na imani ingekuwa ni huko kwenu mungebisha sana na msingehitaji kabisa hizo mila ziweze kuwasogelea.
Niambie, ni mila gani ambayo imekustajabisha? Ni mila gani ambayo umeiona ni mila ya ajabu kuwahi kutokea katika historia ya dunia ambayo inapatikana Afrika niliyoweza kukusimulia siku ya leo? Mimi naitwa Jimmygodfrey, nikukaribishe sana. Hii inaitwa Bongo Star Media. Asante sana kwa kuwa nasi. Hivyo ni vioja vya dunia ambavyo vinapatikana Afrika katika tamaduni hizi za kipekee kuwahi kutokea katika historia ya dunia. Siku njema iwe nawe.